Dozen Selection.
We have a good time na Mama Cookie, Aunty Ezekiel, moja kati ya waigizaji ambao tunawakubali sana kwenye hii movie industry, lakini pia ni mfanyabiashara. Mambo kama kawa, always unaonekanaga unapendeza tu.
Safi, mambo poa. Kweli?
Unapendeza sana. Siri ya kupendeza kwako huwa ni nini?
Sasa kama hapa nimependeza nini na nimevaa kijora?
Ah, ndio hicho cha kijora. Yaani kuna watu unajua wana miili ya kupendeza tu, hata akivaa nini yani yeye anapendeza.
Kupendeza na kijora siri yake 7,000 tu.
Oh yeah? Buku saba tu hapa.
Yeah.
Kiroho safi.
Yeah, unavaa kijora kabisa.
Oh yeah, wewe ni mfanyabiashara mzuri sana ambaye umejikita na ufanyabiashara.
Unapata.
Kwanza mimi nataka kufahamu kwa sababu mastaa wengi wa Bongo hicho kitu ndo huwa kinawashinda kwenye masuala ya kibiashara, especially wa kike. Uliona nini ama motivation ilitoka wapi mpaka kuamua kuja kufanya biashara tena especially biashara hiyo ambayo unaifanya wewe?
Kiupande wangu ukiacha usanii na vitu vingine ambavyo nashughulika navyo, nadhani automatically tu nilijikuta napenda biashara. Na haswa biashara hizi ambazo unaweza kufanya na kuingiza kila siku, namaanisha either kama sio chakula basi vinywaji, kwa sababu ni kitu ambacho mtu hatumii nguvu, lazima ale, lazima anywe. Ndio maana nimejikuta najikita. So naweza kusema sio nguvu zangu, labda ni mimi mwenyewe tu ndani yangu kuna hiyo power ya tangu zamani.
Tangu zamani. Challenge huwa ziko wapi? Unajua kuna watu wengi huwa wanashindwa. Naweza kafanya mara moja then tunaona kashindwa kaacha kabisa. Challenge huwa zinakuwa wapi?
Challenge ni biashara. Ukisema biashara tu inabeba vitu vyote humo. Biashara ni mtihani, kwa sababu biashara unafanya kitu ambacho unaenda kuwekeza sehemu ambayo hujaongea na mtu kama itarudi. Ni unawekeza tu. So pale unapowekeza huku hujaongea na mtu kama watakuja au hapana, ndio inapokuja changamoto. Sometimes umewekeza kikubwa ambacho return yake inakuwa sio vile ambavyo ulitegemea. Kwa hiyo unakuwa mtihani kidogo, na ndio maana watu wengi wanaamuaga ku yeah.
Okay, sawa. Tukizungumzia kwenye kazi ambazo pia apart from biashara, wewe ni mwigizaji mzuri sana. Ni nini shida hatuja kuona kwenye baadhi ya kazi ambazo zinatoka nyingi nyingi sana? Labda ni ubizi ama ni kitu gani ambacho kinaendelea behind?
Kwanza ikumbukwe nilikuwa kwenye uzazi. Kama unavyojua unapotoka kwenye uzazi au ukiwa umeingia kwenye uzazi, kuna vitu vingi sana una stop hapo ndani ya mwaka, miaka miwili sometimes. Kwa hiyo kwanza nilikuwa kwenye uzazi, pili nilikuwa ni mtu ambaye nahitaji kurudi kwenye kazi yangu nikiwa mpya na sio kuonyesha kitu kile kile. So ndio maana sijajishiriki sana kwenye hivi vitu ambavyo vinaendelea kama matamthilia. Nimeingia kwenye tamthilia moja tu ambayo ilikuwa ya Mama Kimbo. Yes, Na baada ya season kuisha nimesema acha ni stop kwanza ili nikija nije kitofauti zaidi.
Speaking of lifestyle, Aunty Ezekiel ni mtu wa namna gani ambaye labda amekaaga tu huko nyumbani, hamjui Aunty Ezekiel vizuri? Auntie ni mtu wa namna gani?
Simple life, naishi maisha yangu. Napenda kukaa na familia yangu. Mi ni mama, sio mdada au msichana ambaye napenda kwenda labda kupop au kwenda mahotelini, sijui. No, napenda kukaa nyumbani na watoto na familia. Hivyo maisha yangu huwaga ndo yanaishia hivyo, na biashara yangu, that's it. Yeah.
Hiyo imekuja baada ya wewe kuwa mama, right?
Yes.
Ama ndo ilikuwa normal life?
No, ilianza baada ya kuwa na Kuki na huku nilikoendelea mbele. Kila siku zinavyoenda unajua nadhani na umri. Kwa hiyo kuna vitu vingi unajikuta una calm down. So sasa hivi nimejikuta yani niko hivyo. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho huwezi kukifanya ambacho zamani ulikuwa unakifanya sana?
Kutoka club moja kwenda nyingine usiku kwa usiku.
Ulikuwa ni mtu wa gambe sana, kutoka hapa tuelekee huko.
Yaani nikiondoka saa 10, 11 jioni, nikianza kuzunguka narudi tena 10, 11 alfajiri. Yeah, so hayo maisha ya yeah.
Na hiyo ilikuwa kiboko. Kwa marafiki zako ambao umewahi kuwa nao na wameondoka labda wakarudi, ni kitu gani huwa mnashindana sana?
Bahati nzuri huwa sina marafiki ambao wanaondoka na kurudi. Hata inapotokea labda ukasikia au ukaona nimekwazana na mtu, basi huwa ni vya kibinadamu, lakini sio ile kwamba yani mimi na mtu fulani hatuongei. Haijawahi kutokea katika marafiki zangu.
Kwenye mwili wa Aunty Ezekiel, kitu gani ambacho anakipenda kuliko vyote? Yaani part of your body unaipenda kuliko kitu chochote, na ni kwa nini?
Napenda rangi yangu. Yeah.
Rangi tu.
Yeah.
Jingine no.
Kawaida.
Vingine kawaida, ningeambiwa kuchagua nisingejichagua hivi.
Aunty Ezekiel hawezi kutoka ndani bila kuwa na kitu gani? Very necessary.
Simu yangu.
Bas.
That's it.
Yaani ni simu tu, vitu vingine fresh.
Inamaliza kila kitu.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa, Aunty Ezekiel umekuwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti. I mean, umewahi kuwa na especially hii tukizungumzia sana ni baba mtoto wako ambaye aliyepita, Moze. Hivi mnapiga story fresh eh? Cheka.
Yeah, tuko poa.
Mnapiga story fresh kabisa.
Fresh.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya mtoto, right?
No comment, tuachane na hayo maswali.
Oh yeah?
Yeah.
Ukimuona Kuki unakumbuka nini kwa Moze?
Nikimwona Kuki namuona Kuki kwa sababu
Yaani unajua kuna zile baba na mtoto wakiwaga na ball sana eh? Labda mtoto kuna kitu huwa anakipenda kutoka kwa babake most of the time anavyokuwepo naye. Ukimuona yeye kuna kitu ambacho kinakujia kichwani labda hiki nakikumbuka sana. Najua hiyo ipo.
no. No, sina kiukweli, labda kutokana na mtoto naye amejikuta amekava yale mazingira haraka ya babake kutokuwepo, au labda kwa kuwa tulikuwa tukiishi maisha hayo mara nyingi, kwa sababu hata wakati tunaishi most of the time Moze alikuwa anasafiri sana. Kwa hiyo hata alikuwa akikaa na mtoto anakaa siku chache. Kwa hiyo hata sasa hivi anapopata zile weekend anakuwa na babake, nadhani anaona maisha ni yale yale. Na akiwa kawaida nyumbani, Kusah unakuta ni mtu ana upendo sana, anacheza sana na watoto. Kwa hiyo anapocheza naye nadhani kuna vitu vimekava, yani maisha yako sawa.
Hii trend ya mastaa kupata watoto, yani kujifungua, kukuzaa na maanisha watoto, imekuwa kubwa sana. Labda unafikiri ni kwa nini? Tofauti na zamani.
Kwanza Bongo nadhani wanaishi kutokana na kilichopo hapo. Yani wabongo wanaishi hivyo. So naweza kusema wengi wanafanya kwa kuiga, wengine kutoka moyoni, au kuna time unamuinspire mtu kutokana na the way unavyo ball na mtoto wako. Unajua kuna time inafika yani ukiposti mtoto wako nini mtu anaona yani na mimi kumbe ingekuwa hivi. Kwa hiyo hivyo labda kuinspire.
Hivi at that time kipindi hujamtambulisha babako wa mtoto ambaye ni wa sasa hivi ambaye uko naye, before hujamtambulisha, ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinakutatiza sana? Labda unasema anyways, subiri niendelee kusubiri. Afu comment mtaani kwa watu zinakuwa ni nyingi sana. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakukata zaidi
Hakuna bahati nzuri au mbaya, sijui niseme sijui nzuri, mimi nikiamua la kwangu huwaga nimeamua. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akakatisha. Hakuna mtu ambaye anaweza akaniambia yani siko sahihi. Yani mimi ukiona mpaka nimefanya kitu, basi nilishaangalia mwenyewe mara mbili. Na hata kama kuna athari au faida, nilishaichungulia na nikajua hapa kuna hasara, basi nikakubali kwenda na hasara yangu. So ni kitu ambacho sijawahi kuwa na stress za kusema nitafanyaje, itakuwaje. No, ni kitu ambacho niliamua.
kwenye mahusiano na Kusah sasa hivi? Na imani utakuwa una enjoy sana mahusiano yako sasa hivi kuliko yaliyowahi kupita. Is that true?
Obviously.
Oh yeah?
Yeah.
Kitu gani ambacho unaona ukikiangalia sasa hivi unaona da, hichi kitu nilikuwa nakihitaji kutoka zamani. Kwa nini sikukipata mapema?
Sijaelewa swali lako.
Ukiwa na Kusah umekaa naye labda yani na imani utakuwa una enjoy. That's why niliuliza. Umesema yes. Yani ukimwangalia Kusah kuna kitu gani ambacho unahisi ukuwahi kukipata huko nyuma? Sasa hivi ukimuona unasema da, hivi kwa nini sikukujua tangu zamani? Unajua kwenye mahusiano hiki kitu kipo sana.
Heshima. Labda abadilike.
Ila ni mtu poa sana.
Ana heshima. Yani anathamini. Yani anathamini mtu. Sijui kama mtanielewa, lakini ijulikane tu yani ana heshima na anajua thamani ya mtu.
Na tusitegemee kuwaona mmeachana kabisa.
Inshallah, sio kwa mapenzi ya wanadamu, tuombe Mungu.
Okay, fine. Kwa maisha ambayo unayoishi sasa hivi na imani pia biashara zako zinaenda fresh sana. Ana support sana kwa kiasi kikubwa, right?
Yeah.
Zile comment mtaani za kwamba Aunty Ezekiel anatembea na mtu ambaye amekuja kutafuta fame kwa sababu ya kazi zake ambazo anazozifanya. Ukizisikia ama ukiziona na imani kwenye mitandao ya kijamii huwa unakutana na vitu vya namna hiyo. Unajiambiaga nini mwenyewe?
Sijiambii chochote zaidi ya kujitahidi kumpa hiyo fame. Kwa hiyo kama Ataihitaji ataipata. Haina shida.
Tumekoma.
As long kwamba mimi na enjoy, naona niko sawa. Hayo mengine ni yeye tu.
Tumekoma. Okay fine, tutegemee ndoa. Ulisema tumfikishie. By the way, ilikuwa published sana kwenye mitandao na imani alikutana nayo.
Nadhani ameona.
Oh yeah?
Tungoje majibu.
Oh yeah? Mkikaga huwa mlishaye hata kugusia hili swali, shaga hata kuligusia?
Of course.
Oh yeah?
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako, chochote cha kumalizia na mashabiki zako.
Nawapenda, tuendelee kupeana support ili tufike mbali, sanaa yetu iendelee kutanuka.
Mimi nashukuru sana.
Thank you.